Huko Kigoma, Waziri wa Maji na Umwagiliaji Profesa Makame Mbarawa ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa maji safi mkoani humo KUWASA, Mhandisi Saimon Lupuga, kutokana na kutoridhishwa na utendaji wake wa kazi, huku akitahadharisha mikoa mingine hasa ile yenye migogoro ya miradi ya uendeshaji ikiwamo Dar es Salaam, Lindi, Arusha na Pwani, ambao wanaonekana kufanya kazi zao kwa mazoea.
Katika kikao cha Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa hapa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma, ambako anaibuka na maamuzi haya mazito dhidi ya aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya maji KUWASA Saimon Lupuga. Kabla ya tamko la waziri, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga alieleza kutoridhishwa kabisa na utendaji si wa aliyekuwa mkurugenzi peke yake, bali ile management nzima ya maji, lakini pamoja na bonde la Ziwa Tanganyika, na kumtaka waziri atafakari.
Na wasiwasi pengine wengine wanajiita mainjinia labda michundo michundo tu kwa nani wa chini huko. KUWASA imekuwa ni organization ambayo ni tatizo kubwa sana katika mkoa wetu. Wewe kama manager wa KUWASA katika cluster, wewe unatakiwa usimamie na miradi mingine midogo midogo ya kwenye wilaya. Unajua hiyo?
Nafahamu mkuu.
Unajua tatizo la miradi ya Kibondo maji, unajua?
Naifahamu na ndio.
Mimi nimefanya vikao vitatu kule Kibondo, wewe ulikuwepo? Wapi tunarekebisha mfumo wa maji kwenye halmashauri?
Mji wa Uvinza.
Mji wa Uvinza. Amefika huyu bwana?
Nimefika, nilishafika mheshimiwa. Na ninazunguka kwenye nani zote.
Uendi.
Lita ngapi za maji zinapotea kwa siku?
Tuna non revenue water 28.2.
28.2. Lita ngapi sasa hizo?
28.2.
Utakuwa manager uzijue kwenye kichwa chako. Lita 28 na hiyo ya shilingi ngapi? Lita ngapi ambazo zinapotea kila kwa mwezi au kwa kila siku maybe?
Roughly.
Okay, wewe bwana, wewe ni mtendaji, hizi data lazima uzijue. Utafanyaje biashara kama basic parameter hujui? Kuanzia leo mkurugenzi huyu tunamrejesha Dar es Salaam, tutaleta mtu mwingine, na yeye kama hato perform tutaendelea kubadilisha.
Waziri Mbarawa anasema ni kati ya mikoa mitano yenye changamoto kubwa za miradi ya maji na Kigoma ikiwemo, na anasema lazima juhudi kubwa zichukuliwe kunusuru maisha.
Tunatafuta mkandarasi ambaye atafanya kazi masaa 24 kwa siku. Mimi sijajua uzito wa kazi, lakini naamini kama tutasimamia kunako mwezi mmoja na nusu tutaweza tukafanya.
Profesa Mbarawa si waziri wa kwanza kufika hapa katika hili. Tujikumbushe Machi 11 mwaka huu.
Kuanzia consultant na wewe manager, itabidi mnyang'anywe leseni zenu za kupractice, mtaenda mkakae nyumbani. Kwa hiyo tarehe 30 maji yatoke.
Hii ni Septemba 14, 2015 uwanjani Lake Tanganyika, Dr. Jakaya Kikwete akiwa rais.
Tunasema Disemba, Januari maji yatakuwa yanamwagika Kigoma kama vile hayajawahi kutokea.
Julai 22, 2017, Rais Dr. John Magufuli alifika Kigoma na kuonya kusuasua kwa mradi huu. Wananchi wanazungumziaje?
Tunahangaika, hatuwezi kupata, tuko karibu na ziwa Tanganyika lakini tunapata maji kwa wiki mara moja.
Tupate maji mtaani kwetu, atoke masaa 24 kama alivyotuwekea mabomba na tuwekee tena maji yao hivyo yanatoka.
Mradi huu umepitiliza muda kwa miaka mitatu. Tatizo linalokwamisha kwa sasa ni kuharibika kwa pampu 5 mpya baada ya kupigwa na mawimbi katika chanzo. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.